Katika makala yetu ya Ifahamu China, leo hii tunaangazia jinsi wazalishaji wa malighafi ya dawa za jadi za Kichina almaarufu TCM walivyoanzisha mfumo wa kufuatilia uasili ili kuhakikisha ubora wa bidhaa hizo. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mamlaka za serikali za mitaa na makampuni ya biashara katika mkoa wa Gansu, kaskazini magharibi mwa China, mzalishaji mkuu wa vifaa vya ubora wa juu vya dawa za jadi za Kichina TCM, wameanzisha mfumo wa kufuatilia asili ili kuhakikisha ubora wa vifaa vya dawa za jadi za Kichina. Huku mimea kutoka Gansu ikizidi kupata umaarufu katika masoko ya nje ya nchi, mfumo huo unaoruhusu wanunuzi kuangalia mahali bidhaa hizo zilipandwa umeanzishwa ili kukidhi mahitaji ya wateja wa kigeni ambao sio tu kwa ajili ya kuzingatia usalama, lakini pia ufuatiliaji wa malighafi za dawa hizo. Katika msingi wa maonyesho ya upandaji wa malighafi za TCM zisizo na uchafuzi katika kaunti ya Ningxian ya Gansu, wakulima wanashughulikia kuvuna astragalus. Bwana Bao Zhongshan, mkulima wa ndani ambaye amepanda mimea kwa karibu miaka 60, alisema mwaka huu wanaona mavuno mazuri. Kwa mujibu wa Bwana Bao, katika miaka ya hivi karibuni mauzo ya vifaa vya TCM yanazidi kuwa bora. Vyama vya ushirika vinasafirisha vifaa vya matibabu hadi nchi nyingine na kunufaisha sio watu wa China tu bali pia wageni, ili kuzuia kurudishwa kwa bidhaa haswa kutoka ng'ambo, kwani husababisha hasara kubwa. Kampuni za dawa za ndani zimepitisha vigezo vikali wakati wa kilimo na usindikaji wa vifaa vya TCM. Kampuni ya dawa ya Zeming imejumuisha hekta zake 2,600 za msingi za uzalishaji katika mfumo wa ufuatiliaji wa vyanzo vya kaunti. Ni kwa kuchanganua tu QR code kwenye vifurushi vya bidhaa, watumiaji wanaweza kupata nambari ya kundi la bidhaa na taarifa za msingi za bidhaa zilipopandwa, ikiwa ni pamoja na wastani wa joto la kila mwaka, mvua na hali ya upandaji. Ofisa anayesimamia mfumo wa kufuatilia asili Bwana Guo Zhiqiang amesema kupitia ufuatiliaji wa pande nyingi na wa mnyororo mzima wa upandaji, usindikaji na mzunguko wa malighafi za TCM, mradi wa usimamizi wa kidijitali unaweza kudhamini ubora wa nyenzo za TCM zilizozalishwa katika eneo hilo. Katika muongo mmoja uliopita, malighafi zenye ubora wa juu za TCM kutoka Gansu zimesafishwa hadi kwenye zaidi ya nchi na maeneo 20. Umaarufu wake unaoongezeka umefanya tasnia ya TCM kuwa nguzo kwa uchumi wa Gansu na kuongeza hamasa yake ya kuendeleza vijiji. Kwa mujibu wa takwimu, Gansu iliuza nje malighafi za TCM zenye thamani ya yuan milioni 31.21 katika miezi 7 ya kwanza ya mwaka na kuongezeka kwa asilimia 21.8 mwaka hadi mwaka. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.